Shida ya mwanadamu yote yule ambaye amezidiwa.
Na mahali ambako pua yako inaelekea ndio mahali ambako wewe utakwenda. Lakini kwa kumwogopa Allah, murudilie kwa Mwenyezi Mungu na utafute maisha ya dada yako.
Waswahili wanasema mafanikio ya tamaa ndiyo yanayomaliza ama yanayoondoa furaha ya mwanadamu duniani. Na hii ni baada ya kijana mmoja ambaye aliona wenzake wana mafanikio makubwa, akayatamani mafanikio makubwa ambayo alikuwa nayo marafiki zake. Mwisho wa siku akapewa siri ya kuyapata hayo mafanikio, ambapo ilikuwa ni njia isiyokuwa sahihi. Akajikuta amejiunga kwenye sehemu ambayo sio sahihi, sehemu ambayo haiwezi kumletea furaha ya maisha yake yeye mwenyewe. Mafanikio ameyapata, lakini vipi kuhusu furaha yake? Kijana amejiunga Freemason na sasa maisha yake yako hatarini, na hii ni baada ya kuweza kumwondoa dada yake katika hii dunia, yani sadaka ya kumwondoa dada yake katika hii dunia. Sasa nafsi ya dada yake imeanza kumsumbua kijana huyu. Filamu nzuri kabisa hii hapa kutoka katika nchi ya Kongo, inaitwa Amina. Amina ndiyo jina halisi la filamu hii hapa. Wanasema ni baada ya kuweza kuitazama filamu nzuri kabisa ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Kuihana, na leo tunakuletea filamu bomba kabisa, filamu safi kabisa ukweli, ambayo inakwenda kwa jina la Amina, ambapo imeletwa kwako na wale waigizaji mahiri kabisa, na hawa si wengine bali ni wakali wa filamu kutoka katika nchi ya Kongo. Hawa ndio wanaokuletea filamu hii hapa katika mji mzuri kabisa unaokwenda kwa jina la Kalemi. Wakazi wa Kalemi pamoja na Kongo kwa ujumla sasa mnakaribishwa kuitazama filamu nzuri kabisa ya ukweli ambayo inakwenda kwa jina la Amina, ikiwa imeletwa kwenu na mkali wa sinema kutoka ndani ya Kalemi, wanamuita Kuihana. Lakini pia leo tunakuletea filamu nzuri kabisa ambayo inaitwa Amina kutoka kwake Mona Fataki. Lakini pia tuko na mkali ambaye wanamuita Segi Muganza, kuna Amina Ali, Madelini Kitenge, bila kusahau Mois Musafiri au Jembe. Usikose pia mkali ambaye wanamuita Mimie Nyuzi, anapatikana katika filamu nzuri wanaita Amina. Moma Fataki pia yuko katika filamu nzuri kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Amina, na waigizaji wengine mahiri kabisa kutoka katika mji wa Kalemi wanapatikana kwenye filamu nzuri yenye mafunzo. Ni wakati wako wa kujifunza sasa mambo mazuri kutoka kwa waigizaji wazuri kabisa kutoka katika nchi ya Kongo, pale katika mji mzuri kabisa wa Kalemi.
Kama kuna
Filamu yetu ya Amina imejaa mafunzo mazuri kabisa na mazingatio ni kwako wewe mtazamaji sasa, baada ya kuitazama filamu hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Amina.
tatizo.
Yako inaelekea
Ninachokusii tu kwamba karibu sana kuitazama filamu nzuri ambayo inakwenda kwa jina la Amina. Amina ndo jina la filamu, filamu safi kabisa kutoka pale Kalemi.
Kupata simu.
Usijali, ujue kila mwanadamu ajue kwamba anapoelekea ni pale pua yake ilipotazama. Kwa hiyo ukizingatia hayo yatakuwa mazuri zaidi katika dunia na yatakuwa mema katika maisha yako. Nikukumbusha tu kwamba tamaa yako ndiyo itakayokuponza na ndio itakayokupeleka sehemu ambayo ni mbaya. Kwa hiyo tujiepushe na tamaa. Filamu nzuri kabisa hii hapa inakwenda kwa jina la Amina. Hii ni filamu safi kabisa kutoka Kalemi, wanaita Amina. Unaikosaje Amina sasa? Amina, filamu bomba kabisa kutoka Kalemi. Karibu kuitazama.
Kuweza.